Kuna namna Simba Sport Club tayari ndio imekwisha kupoteza, lakini haijakata tumaini ama haijapoteza matumaini ya kuweza kuendelea kusonga mbele. Walipata nafasi wakashindwa kuzitumia. Makosa siku zote yanarekebishika, na tunaamini basi Simba Sport Club watatumia mchezo waliokosea kupata matokeo kwa ajili ya kuweza kupata matokeo katika mchezo wa marudiano, ambapo Simba Sport Club siku ya jana waliweza kupoteza mechi yao wakiwa ugenini kule Zimbabwe walipokuwa wanacheza dhidi ya FC Platinum. Basi nilikusogezea story ya kuhusiana na alichokisema Mohamed Dewji na ulipata kumsikia Mohamed Dewji ameamini kwamba wameteleza, wamejikwaa na hawajaanguka. Basi wanaamini watasimama na safari itaendelea mbele. Bado Simba Sport Club ina nafasi kubwa. Alikadhalika pia Simba Sport Club imetangaza vita ni kufa ama kupona, lazima matokeo yapatikane na lazima ushindi wahakikishe kwamba wanaendelea mbele katika safari hii ambayo kidogo wameanza vibaya na imekuwa ngumu. Wanataka vita zaidi ya vile vya Nkana ambazo katika raundi hii hapa kama tunakumbuka raundi waliopo walikutana na Nkana lakini wakafungwa kule. Walipokuja hapa nyumbani Tanzania wakatumia uwanja kwa Mkapa vizuri kabisa na wakaweza kwenda katika hatua ya 16 bora. Sasa basi ipo hivi. Mara baada ya mchezo jana kukamilika, mchezo ambao Platinum walishinda goli 1-0 kupitia Chikwende katika dakika ya 17. Amekuja msemaji wa dunia, semaji la Tanzania, semaji la Simba Sport Club, namzungumzia Dela Bosi Haji Sunday Manara. Amekuja na tamko lake the way ameyapokea matokeo. Unajua wengi wanatamani kufahamu kwamba Haji Sunday Manara amepokea vipi matokeo. Basi nitakusogezea the way matokeo amepokea na ni kauli gani ambayo ameweza kuitoa. Amesema hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweza kuposti matokeo and then akaandika, alhamdulillah, tunakuja katika mechi ya nyumbani tukiwa na nguvu kubwa na dakika 90 za kwa Mkapa ni vita kamili ya uwanjani. Yes, ni wa inda wida. Hii ndiyo kauli mbiu yetu, sote tutaimba na kutumia slogan ya wa inda o wida, kwa Mkapa hachomoki inshallah. It's not over until it's over. Haji Sunday Manara ndivyo alivyoandika kwamba tunakuja katika mechi ya nyumbani tukiwa na nguvu kubwa na dakika 90 za kwa Mkapa ni vita kamili ya uwanjani. Yes, ni wa inda, yani wida. Hii ndiyo kauli mbiu yetu, sote tutaimba na kuitumia slogani ya wa inda o wida, kwa Mkapa hachomoki inshallah. It is not over until it is over. Hicho ndicho kitu ambacho amekiandika Haji Sunday Manara, semaji la dunia, kupitia ukurasa wake wa Instagram. And then akaposti tena slogan hiyo ambayo inasomeka kwamba wa inda wida. Ni zaidi ya do or die. And then akaandika caption iliyosomeka kama yupo yoyote anayedhani tutaingia kitoto katika mechi ya marudiano atakuwa anakosea big time. Hii ni zaidi ya kufa au kupona, itakuwa vita kubwa kuliko neno lenyewe la vita. Watajua Simba tunafanyaje tukiwa kwa Mkapa. Yes, ni wa inda wida. Wa inda wida more than do or die. Do or die ndicho kitu ambacho amekiandika Haji Sunday Manara. Kwa hivyo tunasubiri hii vita itakuwa vipi. Je, watu wamepokea vipi matokeo hayo? Wengi yamewaumiza, lakini pia wengi wanadondosha lawama zote kwa kocha wa Simba. Kuna tatizo moja la mashabiki wa Simba Sport Club. Simba Sport Club ikifungwa, lawama zote zinamwangukia kocha anayetumikia klabu kwa muda huo, na wakitamani na kusema kwamba afukuzwe alete mwingine, lakini kama mpira ungekuwa ni hivyo basi kila siku makocha wangekuwa wanaletwa wapya. Lakini endapo tu Simba Sport Club inafanya vizuri na kushinda, sifa zote anapelekewa Clatous Chota Chama na sio kocha tena. Kwa nini sasa hivi asipelekewe huyo ambaye mnampaga? Hilo ni swali langu. Lakini pia Simba Sport Club na wenyewe wameichukua slogan ambayo imetungwa na semaji la nchi Haji Manara and then wakaandika wa inda Ni Simba Sport Club Januari 6, 2021 dhidi ya FC Platinum Dar es Salaam uwanja Mkapa, na itakuwa ni saa 1 kamili za usiku. And then wakaandika kwamba itakuwa siku ya kipekee, siku ya kuendeleza historia kwa mabingwa wa nchi Simba. Kwa mwana Simba wa ukweli, hii siyo mechi ya kukosa. Wa inda Wida nguvu moja. It is going to be a special day, a day to keep on making history as champions. For all true Simba fans, this is not a match to miss. Wa inda nguvu moja. Hicho ndicho kitu ambacho wamekiomba sana Simba kutupitia uongozi wao ama kiongozi ambaye anatumia kurun mitandao ya kijamii ya Simba Sport Club, pia ni cabinet nzima wameomba basi iweze kuwa hivyo kwamba kwa yule mwana Simba yoyote ambaye anaipenda Simba Sport Club basi hiyo siku wahakikishe kwamba anakuwepo pale kwa Mkapa. Itakuwa ni siku ya tarehe 6 pale kwa Mkapa saa 1 kamili za usiku. Mchezo huo utapigwa na ni mchezo ambao ni wa vita Dar es Salaam. Hiyo vita Dar es Salaam basi imekaa vipi? Tunasubiri na tuone, lakini wadau mbalimbali wamekuja na wameshuka na Haji Manara, wakumsifia wamemsifia, wakumponda wamempondea. Huyu anasema kwamba Haji Manara, tumefungwa sana, tuna kuja nyumbani kujipanga jinsi ya kujibu ambacho kimetokea leo. Ila kiukweli kama timu ina cha kujiuliza kwa kocha na baadhi ya wachezaji wabwetekaji, unaona kabisa wanazingua. Huyu hapa anasema kwamba tuwazime Ntibanzokiza pale mbele, maana timu haina mfungaji wala mtu wa kupiga pasi za mwisho. Mnasemaje Mikia? Huyu hapa anasema kwamba ila msemaji, kwa nini wachezaji wetu sasa hivi hawana morali kabisa au wameshiba, yaani hawachezi kama wana kiu na ushindi? Jamani, mtakuja kutuua sie mashabiki, akili mie leo inapita wapi? Lakini huyu hapa anasema kwamba ishu sio kuimba imba, assessment bench la ufundi inahitajika, so before it's too late. Tunakuwa na wakati mgumu kufunga lately, kikosi kinapangwa hadi shabiki tu ambaye hana idea ya mpira, unaona hakuna game plan. Naomba tufocus kufiksi matatizo yetu ya kiufundi kabla ya kuhamasishana kwenda kupiga yowe. Hakuna atakayekuja kupiga yowe kwenye hamna opinion. Kocha atupishe kwanza, twende na Matola kwa muda wakati bodi ikifanya usajili wa kocha mwingine. Amemaliza, wala sitaendelea kusoma. Wacha nitie nukta hapo, lakini ndo hivyo imekwisha kutokea. Hebu na wewe niambie unaipokea vipi wa inda ama vita ya Dar es Salaam Wida unaipokea vipi? Niambie hapo chini kwenye comment section. Hilo ndilo semaji la nchi limekwisha kusema, na hiyo pia ndiyo kauli ya uongozi wa Simba Sport Club ya kuhusu vita vya Dar es Salaam Januari 2021, Januari 6, 2021. Huku basi Simba Sport Club wako na maandalizi ya FA wakikipiga na Majimaji tarehe 27. Naitwa Sports Lady Rehema Hamisi na hii hapa ni Dream Online TV.